Nadhani nimeona taarifa kama ilivyo kwa watu wengine wote kwamba Yanga inakwenda kuwasajili wachezaji kadhaa kutoka Singida, wengine inawaacha. Sijui nimesikia Musa Bala Conte, nimesikia Dumbia, nimesikia pia kuhusu sijui Celestin Ekwa.
Aboel.
Yeah, kwa hiyo for me hawa ni wachezaji ambao wangeweza kupewa nafasi, lakini sasa shida ni kwamba timu zetu these days zina operate kwa pressure kubwa sana, nafasi inakuwa ni ngumu for whatever reason. Kwa hiyo tuwatakia kila la heri huko Singida wanakoenda, labda watakuwa afforded ile patience ambayo labda haikupatikana kwenye klabu ya Yanga.
Tuzungumzie kuhusiana na mchezaji ambaye amesajiliwa na klabu ya Young Africans, Emmanuel Mwanengo kutokea pale TRA United. Unamzungumziaje mchezaji huyu na ataenda kuleta changamoto gani katika klabu ya Young Africans?
Niwe mkweli, mimi sijamfuatilia sana kama mchezaji kwa sababu hajakuwepo kwa muda mrefu kihivyo, na it's not easy hata kwetu sisi waandishi kumfuatilia kila mchezaji, lakini sidhani kama anakwenda kupata nafasi Yanga kwa sababu si kama mtu kama Offen Chikola hajapata nafasi, mtu kama Edmund John hajapata nafasi sana, mtu kama kuna dogo yule anaitwa Shehan.
Ndio.
Yanga usisahau alimsajili mtu anaitwa Casemiro kutoka Zanzibar, hajapata nafasi yao. Kwa hiyo nafasi haiwezi kuwa kubwa kwa mtu ambaye anatoka nje anawakuta hao, unless ana uwezo sana kama Maradona au Zidane, which I don't think is the case. Kwa hiyo ngoja tuone, namtakia kila laheri. It's a good thing kusajiliwa kusajiliwa kwenye klabu kubwa, financially kuna hela utapata, nafasi ya kushowcase uwezo wako, lakini lazima utafakari kitu kimoja, kama huyu mtu amecheza mechi kadhaa akiwa na TRA akufanya vizuri, I really don't expect kama hilo linaweza likatokea kwenye klabu ya Yanga.
Na hii inatokana na nini? Mchezaji kusajiliwa na akienda katika klabu yake, klabu hiyo aliyosajiliwa, yani anakuwa anaanzia benchi. Sababu ni nini hasa?
No, ni maisha, it's football. It's football. Unaweza ukakuta timu iko well set, imepangwa, ukashindwa ku break in. Kwa mfano si tunaona kina Conte, kina Dumbia wameikuta Yanga iko sawa sawa na wameshindwa kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza.
Ndio.
Ni mpira uko hivyo.
Tuzungumzie kuhusiana na usajili ambao unazungumzwa kila siku mdomoni kwa watu. Allan Okello, mchezaji huyo kutokea Uganda. Unamzungumziaje kwa upande wako, kwa nafasi yako?
I don't know kama ameshasajiliwa kwani?
Bado, lakini engineer amesema kwamba asipomsajili Januari basi atamsajili hata Juni mwezi wa 6.
Basi tusubiri atakaposajiliwa. Maana yake mi nadhani Yanga idadi ya wachezaji wa kimataifa tayari wameitimiza. Kwa hiyo I'm skeptical kidogo kumzungumzia Okello, maana yake unaweza ukamwongelea na asisajiliwe. Na sijui kama atasajiliwa kweli. Kwa hiyo tusubiri na kuona.
Lakini kasema engineer atamsajili hata mwezi Juni.
Engineer ni binadamu, sio malaika yule. Kwa hiyo neno pekee ambalo haliwezi kugeuka ni la Biblia, la kwenye katiba ya nchi ama kwenye Koran. Maneno ya engineer yanaweza kubadilika kama binadamu mwingine. Yule ni binadamu kama sisi wengine tu pia.
Nimeona Hans Rafael aliposti jana picha ya Depu, mchezaji huyo ambaye anatarajiwa naye kusainiwa katika klabu ya Young Africans. Je, habari hiyo na wewe unayo?
Simjui mchezaji mwenyewe to be honest, namsikia kama wewe. Kwa hiyo I think labda ungemuuliza Hans. Maana ndo anazo taarifa. Mimi binafsi mimi unajua
Kwenye vyanzo vyako huko labda Jeff.
mimi sipendi kujiweka mbele za watu kama mtu ambaye anajua kila kitu. Wapo wachezaji ambao mimi siwajui, wapo ambao sijawahi kuwasikia akiwemo huyo.
Ndio.
Kwa hiyo mimi ni mkweli na nakwambia kabisa kwamba huyu mchezaji mimi simjui na sijawahi kumsikia. And I don't think kuna watu wengine hata kama mchezaji amjui anaweza akamzungumzia Zifa na anamjua. Mimi napenda kuwa mkweli, mimi simjui.
Sema ukweli mpenzi wa Mungu.
Yeah.
Lakini wewe unatamani wachezaji gani waendelee kubaki katika klabu ya Young Africans kuelekea dirisha dogo ambalo
Wachezaji, unajua Yanga ni timu inayotuwakilisha kimataifa. Kwa hiyo if they can get good players ambao wanaweza wakaiwakilisha Tanzania vizuri, Mwenyezi Mungu awasaidie. Zaidi ya hapo, mimi sio msemaji sana wa masuala ya Yanga kwa sababu mimi sio shabiki wao, naangalia kwenye eneo la uandishi kama waandishi wengine. Wana timu nzuri ambayo wana kundi la wachezaji ambao wamewasajili siku zilizopita huko, ambao nadhani ndio bado wanaendelea kuibeba timu, Djigui Diarra, sijui Pacome, sijui kina Max Nzengeli, kina Duke Abuya, na ndio maana umeona wachezaji wengi wanaokuja wamekuwa wanashindwa kupata nafasi mbele ya hao. Kwa hiyo bado Yanga inabebwa na wachezaji waliosajiliwa miaka miwili mitatu iliyopita.
Na ndio maana mazingira yamekuwa magumu sana kwa watu wengine kupata nafasi hawa wanaokuja, na watu wanamtaja sana Ekua, Dumbia na Musa Balakonte, lakini unaweza ukamuongeza kwenye orodha hiyo mtu kama Andy Boyeli hajafanya vizuri. Unaweza ukamuongeza mtu kama Lassine Kouma naye hajafanya vizuri pia, lakini it's football, kwa sababu hata kabla ya hapo waliwahi kuja kina Kambole, kina Ikangalombo, aliwahi kuja the late Chico Ushindi. It's football, ni kawaida.
Unazungumziaje kiwango cha Prince Dube kwenye mashindano ya kimataifa? Ameweza kutupia goli katika mchezo wao.
Dube ni mchezaji mzuri, he's a good player. Inabaki kuwa hivyo, he's a good player. Class is permanent, form is temporary.
Djigui Diarra kwenye mashindano ya kimataifa?
Djigui Diarra ni moja kati ya makipa bora barani Afrika. Yeah.
Kwa upande wako?
Inabaki hivyo.
Djigui Diarra huku Aishi Manula. Utamchukua nani?
Sasa Aishi hachezi muda mrefu. Nadhani kuna changamoto anazozipitia, tumuombee kwa Mungu azikamilishe kwa sababu ni kipa Mtanzania ambaye bado tunamhitaji.
Ndio.
I don't think ni fair kuweka comparison Djigui Diarra anacheza na Aishi Manula acheze.